Bwana Yesu na asifiwe sana, mpendwa wangu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Hongera sana kwa kuendelea kufuatilia darasa hili linalozungumzia kweli ya Mungu ambayo inawaweka huru watu wake. Siku ya leo tutaendelea kujifunza kwa habari ya ukombozi, na tutagusia ukombozi katika upana wake ili kuweza kuona ni nini kinachozungumziwa katika Biblia tunapotaja eneo la ukombozi. Kwa hiyo lazima tuweze kuelewa kwa nini tunajifunza somo hili la ukombozi. Tunajua kabisa kwamba ndani ya kanisa kuna mambo mengi sana yanaendelea katika kipindi cha siku hizi za mwisho, kwa sababu ndani ya kanisa wako watumishi wa Mungu ambao wamejitoa kwa ajili ya kuweza kumfunua Kristo na kufanya kazi ya huduma iliyo nzuri kabisa. Wanajitoa na wanafanya kazi ya Mungu kweli kweli. Lakini wako watumishi wengine waliokosa maadili ambao wametumia huduma kama kitega uchumi chao, kama chanzo cha kujipatia kipato, kujipatia fedha, kujilimbikizia mali. Lakini sasa si tumekuja kuweza kuelezea ule ukweli ambao uko katika maandiko ili kuweza kuifahamu hiyo kweli ambayo inaweza ikatuweka huru. Hili ni jambo ambalo litaweza kukujenga, litaweza kukuimarisha na wewe utaweza kumsaidia na mtu mwingine ili kukabiliana na changamoto kubwa ya upotoshaji wa neno la Mungu unaoendelea duniani. Na ni vizuri sana kuweza kutembea katika neno la Mungu ili kuweza kuona umuhimu mkubwa wa ukombozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumzia ukombozi lazima tuelewe maana ya ukombozi, kwa sababu sasa hivi wako watu ambao wamesimama na kutangaza ya kwamba ili mtu akombolewe ni lazima aweze kutoa fedha. Mara nyingi mtu anakuja anamueleza mtu mwenye tatizo, mwenye shida fulani, anamwambia ili shida yako iondoke lazima utoe kiasi fulani cha fedha. Ili shida yako iondoke lazima utoe sadaka ambayo inaitwa sadaka ya ukombozi. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, ukijua maana ya ukombozi utaelewa ya kwamba hakuna sadaka ya ukombozi mtu yoyote anayoitoa, iwe ni ukombozi kwa ajili ya kitu ambacho unakitaka, iwe ni ukombozi kwa ajili ya familia, ukombozi kwa ajili ya mzaliwa wa kwanza, ukombozi kwa ajili ya chochote. Hakuna sadaka, hakuna fedha, hakuna chochote ambacho mtu anaweza akakitoa ili aweze kupokea ukombozi. Ukombozi ni nini? Lazima tuweze kuona Biblia inazungumzia nini kwa habari ya ukombozi. Tukisoma katika ile Wakolosai sura ile ya 13, samahani, sura ile ya kwanza mstari wa 13, Wakolosai sura ile ya kwanza mstari wa 13 na 14, tunaona msingi wa ukombozi. Biblia inasemaje? Biblia inasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Angalia mstari wa 14, ni muhimu sana. Unasema ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Kwa maana hiyo Biblia imetoa maana ya ukombozi, ya kwamba ukombozi ni msamaha wa dhambi. Kwa hiyo unaposoma hii Wakolosai 1:13 na 14, unaona kabisa kwamba inakuonyesha msingi wa ukombozi. Cha kwanza, Biblia inasema ya kwamba naye alituokoa katika nguvu za giza. Kwa nini atuokoe katika nguvu za giza? Tangu dhambi ilipoingia, shetani alikuwa na uhalali wa kuweza kuwatawala watu, na ndio maana Biblia hata kwenye suala la injili inasema kama injili yetu imesitilika, imesitilika kwa hao wanaopotea, ambao Mungu wa dunia hii amewapofusha fikra zao wasioamini, ili isiwazukie nuru ya injili. Maana yake wale wote wanaopotea wako chini ya giza, wametawaliwa na giza kwa sababu Ibilisi amewapofusha fikra zao, hao watu wasiomwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu alichokifanya, Mungu alichokifanya kupitia Yesu Kristo ni kutuokoa katika zile nguvu za giza. Alipotuokoa katika nguvu za giza, angalia Biblia inasema ya kwamba akatuhamisha. Sikiliza kwa makini kabisa. Alipotuokoa katika nguvu za giza, anasema akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kumbe alipotuokoa katika zile nguvu za giza, alituhamisha akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Sasa mstari wa 14 unatoa maana ya ukombozi halisi. Unasemaje? Ambaye katika yeye, katika yeye nani? Yesu Kristo, tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Ila anaposema yaani msamaha wa dhambi, anaelezea ukombozi ni nini. Alisema ambaye katika yeye tuna ukombozi, Yaani msamaha wa dhambi. Hii ni kumaanisha kwamba anasema kwamba ukombozi ni msamaha wa dhambi. Kwa hiyo mtu akitaka ajue ukombozi ni nini, maana yake lazima aje kwenye Biblia asome hapa ya kwamba ukombozi ni msamaha wa dhambi. Ukombozi ni msamaha wa dhambi, ili uweze kuona ya kwamba hii maana inaelezewa sehemu nyingine katika Biblia kama kuthibitishwa ya kwamba ukombozi ni msamaha wa dhambi. Ukienda Waefeso sura ile ya kwanza mstari ule wa 7, Waefeso sura ile ya kwanza mstari ule wa 7, Biblia inasema ya kwamba katika yeye huyo, huyo nani? Yesu Kristo, kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi. Amesema masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Naomba nirudie tena. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Maana yake hapa amethibitisha ya kwamba ukombozi ni msamaha wa dhambi. Pale mtu anapopokea msamaha wa dhambi, yaani anapompokea Yesu Kristo, anapokea msamaha wa dhambi. Anapopokea msamaha wa dhambi kwa ile damu ya Yesu Kristo, kwa sababu damu pekee ndiyo inayokomboa. Damu ya Yesu ndiyo inayokomboa. Kwa nini damu ya Yesu ndiyo inayokomboa? Damu ya Yesu ndiyo inayokomboa kwa sababu damu ya Yesu ndiyo ambayo imelipa fidia. Damu ya Yesu ndiyo sadaka ya ukombozi. Damu ya Yesu ndiyo sadaka ya Mungu iliyotolewa kwa ajili ya kukomboa watu na dhambi zao, kuwafanya watu waweze kuwa huru, kuwatoa watu katika utumwa wa adui shetani, kuwatoa watu gizani, kuwafanya watu waweze kusamehewa na Mungu, watu waweze kuwa na ushirika na Mungu. Ni damu hiyo inayowapatanisha watu na Mungu ili waweze kusamehewa, waweze kuwa huru, ili waweze kukombolewa, waweze kufunguliwa. Kwa maana hiyo, tunapozungumzia ukombozi, lazima tuweze kutaja habari ya damu ya Yesu, ambayo damu ndiyo pekee inayoweza kumkomboa mtu. Kumbuka Biblia inazungumzia vizuri kabisa katika ile Petro wa kwanza, haleluya, Petro wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 18. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari ule wa 18 na 19. Angalia Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 na 19 unavyosema. Biblia inasema ya kwamba nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa, sio mtakombolewa, mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo. Jambo namba moja, angalia vitu viharibikavyo, si kwa vitu viharibikavyo. Jambo namba mbili anasema kwa fedha au kwa dhahabu. Jambo namba tatu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Haleluya! Angalia vizuri kwamba kinachomkomboa mtu sio vitu viharibikavyo, sio fedha, sio dhahabu. Kwa hiyo unapokuja na fedha yako unasema nimekuja na fedha ili niweze kukombolewa, nimekuja na fedha ili niweze kupata ukombozi, nimekuja na fedha ili niweze kukomboa familia, niweze kumkomboa mwanangu, niweze kukomboa uchumi, niweze kukomboa chochote. Haya mambo yote unayafanya kwa sababu hujui maana ya ukombozi. Haya mambo yalifanywa wakati wa Agano la Kale kabla Yesu Kristo hajaja kufanyika halisi, kwa sababu Yesu Kristo alikuwa anaonekana kwa wanyama kama vile kondoo, alikuwa anaonekana kwa wanyama kama vile mbuzi, alikuwa anaonekana kwa ile damu inayomwagwa, wakiwa wanamaanisha ya kwamba huu ni mfano wa yeye Yesu Kristo atakayekuja, ambaye yeye ataitwa mwana kondoo wa Mungu, yeye atachinjwa, yeye ataimwaga damu. Kwa hiyo hii damu inayotolewa ya wanyama, hii damu inayotolewa ambayo inaitwa damu ya ukombozi, hii damu inayotolewa kwa ajili ya kukomboa, na sadaka mbalimbali zilizokuwa zinatolewa kwa ajili ya ukombozi, kwa mfano ukombozi wa wazaliwa wa kwanza, ukombozi wa vitu mbalimbali ambao vilikuwa vinafanywa chini ya Agano la Kale, ilikuwa ni kwa sababu mkombozi mwenyewe halisi alikuwa hajaja, bali alikuwa anaonyeshwa kwa mifano kama vile ya kwamba ni kivuli kinachoonyesha uhalisia utakao kuja baadaye. Sasa Yesu Kristo alipokuja katika ile Waebrania sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza kuendelea, anazungumzia ya kwamba Torati ni kivuli tu, ni kivuli tu, lakini sio sura yenyewe, ila Yesu Kristo ndio ile sura halisi. Yesu Kristo ndio uhalisia. Kwa maana hiyo, wakati wa Agano la Kale watu walikuwa wanatumia vitu kufanya ukombozi. Kwa nini? Ule ulikuwa ni mfano wa kwamba Yesu Kristo Atakuja atafanya hivyo. Na Yesu Kristo alipokuja kwa damu yake aliwakomboa watu. Kama umempokea Bwana Yesu, lazima uelewe jambo hili ya kwamba wewe umekwisha kukombolewa, na kama umekwisha kukombolewa, hakuna sadaka ya ukombozi, hata maombi, hakuna maombi ya ukombozi kwa mtu aliyekwisha kuokoka, kwa sababu aliyekwisha kuokoka amesamehewa dhambi, na kama amesamehewa dhambi, basi amefanya nini? Ameokolewa. Na kama ameokolewa, basi hakuna tena sadaka ya ukombozi kwa huyu mtu ya kwamba anahitaji kukombolewa tena. Hapana, bali huyu mtu anatakiwa aijue kweli. Kweli ndiyo inayoweza kumweka huru. Yesu.